Ni ishara kwamba bwana, hey my friend, say something my friend.
How are you, my brother?
Bwana, Marumo Gallants against Young Africans.
Yes, Marumo, how are you? Yes.
How do you prepare for the next game against Young?
I will obviously came here to get results. We're not here to come defend or what. So we're here to get the results. So yeah.
Do you know any player of the Young African?
Yeah, Morrison played with him.
You don't know?
Morrison from Pirates.
Morrison.
Morrison, yeah.
Oh.
You know him very well.
Yeah, I played with him at Pirates.
How dangerous is he?
Ah, not dangerous. No one is dangerous.
There is an opportunity for you to win the game.
Definitely.
Definitely.
Yes.
100% for sure.
Yes.
Welcome in Tanzania and all the best.
Thank you. Thank you. Ciao, ciao.
Bwana, umepata kusikia machache kutoka kwa mwamba huyu hapo amezungumza Marumo Gallants, namna ambavyo wanawasili maeneo haya. Watazame wako kwa makundi makubwa, takribani wachezaji wasiopungua zaidi ya 30 msafara wote huu. Watazame, wana maumbo madogo madogo hivi, lakini hawa ndio asili ya wachezaji wa South Africa ama Afrika Kusini. Hawanaga maumbo ya kutisha sana, lakini huwa ni wachezaji ambao wameandaliwa tangu wangali wadogo, hivyo wanakuwa na wachezaji ambao wana kiwango cha juu sana. Hii ni mechi muhimu kwa klabu ya Yanga, lakini pia ni mechi muhimu kwa taifa la Tanzania, nusu fainali ya kwanza katika historia ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga atakuwa anakabiliana na Marumo Gallants ambao walipiga chenga nyingi sana kuwasili kwao nchini Tanzania, lakini sio siri tena, Marumo Gallants ndo hawa mbele yako unawaona wakiwa wameshaikanyaga ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi inaongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa security, watu wa usalama wapo wamejipanga vizuri kabisa, wakiwa sehemu ya Chivaviro yuko kwa mbali, namuona Chivaviro akiwa anakuja taratibu. Huo ni unaona mambo hayo, wakiwa na hali ya kujiamini sana. Sijajua ni kwa nini wanajiamini, na kizuri kwamba wamegoma kupanda basi lililoletwa na klabu ya Yanga. Hivyo hiyo ni ishara kwamba tayari wanajua nini ambacho wamekuja kukifanya. Hii ni dalili nyingine inaonyesha kwamba hii ni mechi kweli kweli na ni mechi haswa. Watu mtizame, huyu ndo Dylan Kerr.
Good. It's nice. It's nice to be back.
No interviews, please, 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 please.
It's nice to be back.
No, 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 please, please.
They're only asking.
No, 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 no.
Rufus, I've been here before.
Coach, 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 please, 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 please.
I've been here before. Rufus, they're asking me. They're asking me. They're asking me.
No, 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 guys. We've got a press conference at 12. We are defeating the purpose now.
Yes, we know.
No, no, no.
Few words, manager, please.
Coach, please. No, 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 no.
Hapa tunaangalia namna ambavyo tunaweza kuzungumza na kocha mkuu na kuna namna ambavyo protokali imewekwa hapa kwamba haruhusiwi Dylan Kerr ambaye huyu alipata kuifundisha klabu ya Simba msimu wa 2015.
12 o'clock, you'll come for the press conference, not now. Because if you do it now, then what about
Mambo safi.
Habari yako. Safi sana.
Safi sana. Safi sana.
Safi sana.
Bwana, hiyo ni dalili kwamba Dylan Kerr anaijua Dar es Salaam na anaijua dabi ya Kariakoo.
We're not going to get on there, are we?
Basi shoot tu tuongee.
Jay, you're going on the bus.
Coach, how you doing? How you doing?
No.
It's just the second time to be in Tanzania. How do you feel?
No, it's the third, because I remember I came here with Gor Mahia.
Yeah.
So it's my third time. It's good to be back.
Yeah. Yeah. You're going to pray. You're going to play with Young African. How you just prepare yourself?
Yeah, we're going to play with Young Africans. We'll wait and see.
You'll see.
Yeah.
How do you think the game will be a little difficult?
No, we'll see tomorrow.
See tomorrow.
Yeah.
So how have you prepared yourself?
We prepared as best we can.
Yes.
Yes.
Do you think is there any possibility to win this game?
I'm not going to speak about the game. I'm not going to speak. I'm not going to speak about the game. Okay.
Coach, it's not your first time to come to Tanzania. How do you feel?
I like it here. I like it here. It's nice. It's nice. It's nice.
Okay, thank you, Coach. And go.
Thank you.
Let's go.
Respect.
No, you don't respect us.
No, you don't. Yes. You don't. And no.
Bwana.
Why do you insist?
Bwana mtazamaji, hapa unaweza kushuhudia namna ambavyo hili ni basi maalum kabisa ambalo limeandaliwa kuwapokea wachezaji wa Marumo Gallants, lakini pia kocha mkuu Dylan Kerr akiwa pamoja na wachezaji wake. Hivyo basi ambalo limeandaliwa na klabu ya Yanga la Happy Nation halijapata kupandwa na wachezaji viongozi walioandamana na timu hii ya Marumo Gallants kutoka nchini South Africa. Lakini meneja, kama sio meneja, na kiongozi aliyeandamana na timu hii amekuwa mkali kidogo kwa sisi waandishi kuzungumza na kocha, na imekuwa ngumu sana kwa sisi waandishi kupata nafasi ya kuzungumzana. Naamini wamejiandaa sawa sawa kukabiliana na Yanga, na hilo ndio gari ama basi la kukodi ambalo limewabeba Marumo Gallants pamoja na mshambuliaji wao hodari ambaye tayari ana goli 5 yupo ndani ya gari. Huyo unaweza kumuona hapo ni mchezaji wa klabu ya Marumo Gallants ambaye amekuwa ni muhimu sana kwenye kikosi hiki. Ukiacha hivyo, pia umeona Dylan Kerr yeye anakwenda kupanda gari nyingine kabisa ambayo ameandaliwa na uongozi wake, ambayo hatujajua itakuwa ni aina gani ya gari. Tazama, ukinawaona hapo ndio wachezaji ambao wa Marumo Gallants ambao wamekuja kukabiliana na klabu ya Yanga katika mchezo ambao utapigwa siku ya Jumatano tarehe 10. Unaweza kushuhudia namna ambavyo kutoka miaka ile ambayo yeye akifundisha klabu ya Simba, kwa sasa Simba ni timu nyingine, lakini pia Yanga ni timu nyingine. Hivyo Dylan Kerr pamoja na Marumo Gallants watakutana na Yanga ambayo ina ubora uliotimilika kwelikweli katika uwanja na nje ya uwanja. Dylan Kerr alipewa Marumo Gallants mwishoni mwa mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Cha kujiuliza ni kwamba wamekuja na wamegoma kupanda basi ambayo iliandaliwa na uongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia wamepanda basi maalum ambayo wao wenyewe bila shaka watu wao waliotangulia huku kufanya mambo yakae sawa wamekwisha kuichagua na kuipata basi hii, lakini Dylan Kerr hajapanda kwenye gari hii. Kizuri ni kwamba kocha mkuu haja yupo kwenye hii gari. Hii gari imebeba wachezaji peke yao. Marumo Gallants siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa ama Lupaso ndogo watakuwa na kivumbi na jasho. Our team, our time. Ndivyo ambavyo uongozi wa klabu Yanga wamekuja na slogan kwamba ni wakati wao na ni timu yao kuhakikisha inatoboa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa duru la kwanza. Lakini mchezo wa duru la marejeano utakuwa tarehe 17 katika nchi ya Mzee Madiba, na maanisha nchi ya Afrika Kusini. Ngoja tuangalie namna ambavyo inawezekana ya kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya nyota mwingine wa klabu hii ya Marumo Gallants kama itawawiwa